Akizindua kitabu hicho, mwenyekiti wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Yared Maendeleo Nkoswe, amesema kitabu hicho kitasaidia kazi ya Injili isonge mbele na kuwataka washiriki ndani ya jimbo hilo kutenga bajeti ya kukisambaza kitabu hicho.
Leo tumekuwa na uzinduzi wa kitabu cha utume katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini la Kanisa la Waadventista wa Sabato, ambao katika jimbo zima umefanyikia Mbeya Kati. Mkutano huu ulikuwa na watu wengi sana waliohudhuria, na kwa sababu hiyo basi kitabu hiki kimependekezwa kiwe kitabu cha utume kwa mwaka mzima, kwa sababu kina majibu ya hoja nyingi ambazo watu wanazo. Kukata tamaa, watu wakiwa wamekata tamaa na ulimwengu unaoendelea na mambo yanayoendelea ulimwenguni, wanatamani wapate majibu sahihi ya hoja zao, maswali yao. Maswali hayo mengi yanajibiwa na kitabu hiki cha Tumaini la Mwisho. Ni wito wangu kwamba waumini wote wa kanisa kuanzia sasa, baada ya kuzinduliwa, washiriki ipasavyo kukisambaza. Nakala hizi zitawanyike kama majani. Familia moja moja inaweza kuweka bajeti yake ya kusambaza kitabu hiki kwa mwezi na kwa mwaka pia. Mtu mmoja mmoja, kanisa mahalia liweke bajeti ambayo italiwezesha kusambaza kitabu hiki. Wageni wanaokuja kwenye makanisa, wanaotutembelea, wanapoondoka basi wapewe zawadi ya kitabu hiki. Ninaamini kwa njia ya maombi mengi kitabu hiki kitasambaa na kitaenda kujibu hoja za watu wengi walizonazo. Wengine tutawaona mbinguni kwa sababu ya sadaka tuliyoitoa ya vitabu hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya uchapishaji ndani ya jimbo hilo, Mchungaji Joshua Mdeka, amesema wanatarajia kusambaza nakala zipatazo 20,000 za kitabu hicho.
Kitabu hiki kimepokelewa vizuri sana na tunataraji katika jimbo letu kugawa nakala zisizopungua 20,000. Kama mambo yatakwenda vizuri, huenda tukazidi hapo. Kwa kadiri mitambo yetu itakavyochapa ndivyo tutakavyotawanya. Tafadhali usikose nakala yako, utaacha kabisa kukata tamaa, maana kukata tamaa ni mwanzo wa magonjwa ya kisukari, presha na mengineyo, lakini pia kuhofia vita na mambo mengine ya kutisha, magonjwa kama vile COVID. Kitabu hiki kimeenda kutoa ufumbuzi. Sayansi ikiwa na hofu kuhusu dunia, kitabu hiki kina matumaini kuhusu dunia na mwisho wake.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki uzinduzi wa kitabu cha Tumaini la Mwisho ndani ya jimbo hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Godson Anton, ni mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, na siku hii ya leo tulikuwa na siku nzuri kabisa ya uzinduzi wa kitabu cha utume na kitabu ambacho kinaitwa Tumaini la Mwisho. Kitabu hiki kama mshiriki wa kanisa hili nimekipokea vizuri kwa sababu kina ujumbe ambao utanisaidia hasa katika wakati ambao tunaishi kwao kwa sasa. Kwa hiyo baada ya kupitia pitia baadhi ya mada pale, kuna saa ya hukumu, kuna mada mbalimbali nyingi ambazo zitanisaidia kama mshiriki kujua sasa nimetoka wapi, nipo wapi na ninaelekea wapi.
Mimi naitwa Suzana, mshiriki wa kanisa la Safina. Nimepokea ujumbe huu mzuri wa kitabu chetu. Tutafanyia kazi na haya tuliyoyapokea nayo tutayafanyia kazi na tutawaelimisha na wengine kutokana na hiki kitabu tulichokipokea siku ya leo.